Hivi karibuni matumizi ya gesi yamekuwa yakihamasishwa sana, hususan katika kupikia, matumizi ya gesi huko majumbani, na madhumuni ni ili hasa kupunguza ukataji wa miti ambako watu huchoma mkaa ili kupata nishati kwenda kuuza mkaa, watu watumie kama nishati ya kupikia. Lakini kunaelezwa kwamba kuanza kwa matumizi ya gesi kumesaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza ukataji ule wa miti ambao ulikuwa unachukuliwa kama ni uharibifu wa mazingira. Lakini pia vipi kuhusu usahihi wa matumizi haya ya gesi huko majumbani? Ni kwa kiasi gani elimu inatufikia juu ya matumizi ya nishati hii ya gesi? Lakini pia vipi kuhusu bei ya gesi nayo? Bei yake imeendelea kutofautiana baina ya kampuni moja na kampuni nyingine. Kuna uwezekano wa kufikia mahali sasa kukawa na bei ya aina moja kama ilivyo mafuta mathalan ya gari, petroli, mafuta ya taa na mengine. Kuzungumzia haya na mengine mengi, nimemwalika hapa Bwana Mahfudh Maulid ambaye yeye huyu ni meneja mkuu wa mafuta rejareja pamoja na gesi kutoka kampuni ya Camel. Bwana Mahfudh, ni furaha yangu kuwa nawe katika matangazo haya asubuhi.
Asante sana Bwana Gabriel.
Tunapozungumzia kuhusu matumizi ya nishati ya gesi, unaweza kutupa tathmini kwamba kasi ikoje ya matumizi ya gesi kwa jamii?
Asante ndugu yangu Gabriel. Kwanza tunashukuru Mungu kwa afya na uzima tuliokuwa nao mpaka sasa hivi. Hali kadhalika Camel Oil tunawashukuru wa Tanzania, hasa wateja wetu wa gesi ambao wamekuwa wakitunga mkono. Lakini kwa ujumla wake tunashukuru kwamba soko la Tanzania sasa hivi limekuwa na ukuaji mkubwa na watu wanazidi kupata elimu na kuhamasika na kuachana na matumizi ya nishati mbadala ambayo inakuwa na athari kubwa katika afya zetu, katika mazingira yetu na vile vile katika uchumi wetu wa nchi yetu ya Tanzania. Kwa tunavyoona kwa sasa hivi matumizi ya nishati mbadala ya gesi, yani LPG au liquefied petroleum gas, yanazidi kukua kila kukicha. Kwa sasa hivi tunazungumzia nchi inatumia kwa tani mpaka 3,000 4,000 kuanzia kipindi cha miaka ya 90 ambapo tulikuwa tunatumia chini ya tani 1,000. Kwa hiyo tunaona kwamba soko linazidi kukua na elimu inazidi kutolewa na watu wanazidi kuhamasika katika kutumia nishati mbadala ambayo ni safi, ni salama, ni chapchap, ni rafiki wa afya zetu na vile vile ni rafiki wa mazingira.
Rafiki wa mazingira. Matumizi haya ambayo umeelezea hasa kwa takwimu hiyo kwamba karibu tani zote hizo zinatumika, ni maeneo ya mnalenga maeneo ya mijini au takwimu za maeneo ya mijini au hata vijijini? Vijijini kwa kiasi kikubwa pia nao hutumia nishati ya kuni kwa ajili ya kupikia, ambako ndiko tunakosema kwamba kuna haribu mazingira.
Ni kweli ndugu Gabriel, ukiangalia takwimu za wananchi kwa mfano tunavyoishi, wengi wachache wako sehemu za mijini, lakini wengi zaidi wako sehemu za vijijini. Na tunashukuru Mungu jinsi siku zinavyozidi kwenda na ushindani wa makampuni unavyozidi kuwepo, kila mmoja anajaribu kupambana na kutafuta wateja wapya. Kwa mfano, miaka ya mwanzo, miaka ya 90, miaka ya mwanzo, miaka ya 90 kulikuwa na kampuni takriban moja tu ambayo inasambaza gesi hapa nchini Tanzania. Lakini ukiangalia kampuni hiyo pengine ilikuwa inajikita tu sehemu ambazo pengine ni za mijini peke yake, ambapo anajua kwamba anapata soko la urahisi. Lakini hivi tunavyozungumza zipo kampuni zaidi ya 10 zinazosambaza hii nishati ya gesi mbadala tunapoizungumzia, na kampuni hizi kila moja inazidi kujikita katika maeneo tofauti tofauti ili kutengeneza wateja wapya. Sisi kwa mfano kama Camel Oil, tuko sehemu zote, tuko sehemu za mijini na tuko sehemu za vijijini, na hasa zaidi tunajaribu kuhamasisha wale wananchi wa vijijini ambao walikuwa wanatumia sana nishati ya kuni na nishati ya mkaa. Kwa hiyo tumejikita katika mikoa yote ya Tanzania, walau tuna representation na tunahakikisha walau bei zetu kidogo zinakuwa ni affordable ili kumwezesha yule mtu wa kijijini aweze kuswitch katika kutumia nishati mbadala ya gesi kuliko kutumia zile nishati ambazo tumezoea kuzitumia mjini kwetu.
Mwanzoni wakati wa kuanza kwa matumizi ya nishati ya gesi kulikuwepo kuna matukio yanayoripotiwa ya gesi imelipuka, sijui mtu kaunguzwa na gesi baada ya kulipuka na kadhalika na kadhalika. Lakini kwa sasa matukio hayo yanaelezwa kwamba sio mengi sana ikilinganishwa na huko nyuma, kwamba hiyo kasi ya kulipukiwa na gesi hususan huko majumbani wakati wa kupika kunaelezwa kwamba kumepungua.
Yeah, ni kweli kabisa ndugu Gabriel. Kwanza Niwaeleze Watanzania kwamba gesi ni nishati ambayo asili yake lazima ilipuke. I mean, lazima iwake. Yaani kwa kitaalamu tunaita kwamba ni product ambayo ni highly flammable. Yaani inadaka moto upesi. Na hiyo ndo kitu inaifanya sasa tuweze kuitumia kama gesi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ni vya kuzingatia kuweza kuvifanya na kuto kuvifanya ili kuweza kuwa na hali ya usalama katika majumba yetu. Lakini tofauti kubwa ambayo imekuwepo, gesi ya zamani ambayo mababu zetu walikuwa wakitumia kwa gesi hiyo hiyo ya LPG ambayo tunaizungumzia, ilikuwa kidogo na utofauti na gesi ambayo tunaitumia kwa sasa hivi. Lakini tofauti yake ni kwamba kuna baadhi ya vitu vimeongezewa ili walau kupromote au kueneza zaidi hali ya usalama. Kwa mfano, kipindi kile cha nyuma mtu alikuwa anaweza akafungulia jiko lake akaanza kuhangaika kutafuta kiberiti, kuja kuwasha unakuta yule gesi labda imeshaenea katika kile chumba ambacho anataka kupikia. Kwa hiyo akiwasha unakuta labda kuna mlipuko au kuna mtoto labda akaja kuchezea lile jiko ukafungua na vitu kama hivyo. Lakini kwa sasa hivi gesi hiyo imeongezewa ethyl mercaptan, yani hii ni aina ya sulfur ambayo kazi zake kubwa zinakuwa ni mbili. Kazi ya kwanza inakuwa ni kuongeza harufu katika ile gesi. Harufu hiyo inakuwa ni kama ya iviza, kama kebichi fulani ambayo imeharibika haribika, ili endapo kutakuwa kuna uvujaji wa gesi au mtu kajisahau au kafungulia jiko, basi utakuwa mtu anaweza kutambua kwamba gesi hapa imevuja. Kwa hiyo atafanya sasa yale ambayo nitakuja kuyazungumza baadaye, kutokana na ile harufu.
Kutokana na ile harufu
Hali kadhalika gesi hii imefanywa ile ethyl mercaptan ni aina ya sulfur ambayo ni chuma. Inaifanya gesi kidogo iwe nzito kuliko hewa tunayoipumua. Hewa tunayoipumua oxygen ni nyepesi, na gesi katika uasilia wake napo katika uzalishaji wake inakuwa ni nyepesi kuliko oxygen tunayoitumia. Lakini sasa wataalamu wa moto wanasema ili kupambana vizuri na moto, unapokuwa kidogo huko chini inakuwa ni rahisi kuweza kupambana nao. Sasa gesi hii ikawa kidogo ni mzito kuliko ile ya kipindi kile cha nyuma. Kwa hiyo endapo imevuja, mara nyingi inakuwa inatafuta upenyo sehemu za chini chini kuweza kupotea, na kama tunavyoona kwamba ukimwaga maji anatafuta sehemu labda ya utiririko na vitu kama hivyo kuweza kupotea. Sasa hii vile vile inaweza ikasaidia katika kuongeza hali ya usalama. Hali kadhalika majiko tunayoyatumia sasa hivi ni automatic. Unafungua tu pale pale, unawasha jiko pale pale, sio ile tena kwanza kuhangaika tafuta kiberiti, fanya hiki fanya kile na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo kidogo vimetusaidia tofauti ya kipindi kile na kipindi cha sasa hivi, kuweza kupromote hali ya
na kipindi cha sasa hivi. Sawa sawa. Moja pia kati ya malalamiko ambayo walaji wateja wamekuwa wakilalamikia hasa kwa huduma hii ya nishati ya gesi ni kule kupunjwa katika ujazo wa ile mitungi.
Ndio.
Unakuta kama ni mtungi wa kilo 30, unakuta kwamba kuna kuwepo na upunjaji. Kwa hiyo badala ya mtu mwingine anajiuliza kwamba mwezi uliopita nimechukua mtungi wenye ujazo huu huu, lakini nimetumia mwezi na wiki moja, lakini mtungi wa safari hii nimetumia angalau wiki 3 tu, hata mwezi sijamaliza. Je, kwa nini mnakuwa mnafanya hivyo kuwafanyia walaji?
Kwa kweli hili tatizo limekwepo na limekwepo sokoni maeneo mengi la upunjaji wa gesi, kama ambavyo mtu mwingine yote au muhuni mwingine yote ambapo anaweza akafanya upunjaji kama ambavyo tumeona katika bidhaa nyinginezo. Lakini nichukue fursa hii kabla sijaliongelea hilo kushukuru vyombo mbalimbali vya serikali, kushukuru EWURA, kushukuru WMA au watu wa vipimo ambao kwa kweli sisi wadau wa gesi, kwa mfano kama sisi Camel Oil, tumefanya nao kazi sambamba na tumefanya nao kwa karibu sana kuhakikisha hili tunalidhibiti na vile vile kuongeza elimu kwa mtumiaji. Kwa mfano, tunamwambia mtumiaji hakikisha kwamba unapoenda kununua gesi katika duka lolote lile unapoenda kununua, hakikisha kuna mizani. Na mizani hii anapokupimia kwenye mitungi ya gesi tumeandika pale kuna ujazo ambao ni ujazo tuseme gross weight, yani ikiwa ni mtungi pamoja na gesi yake ni kilo, kwa mfano mtungi wa kilo 15 unakuta kuna umeandikwa kilo 30.5, 30.2 na vitu kama hivyo. Lakini vile vile unakuwa ile net weight ya ule mtungi inakuwa imeandikwa. Na hii ni kwa mujibu wa sheria za vipimo. Tunatakiwa kuandika pale kwenye ile mitungi, na hali kadhalika tunatakiwa kuwapimia wateja wetu tunapokuwa tunauzia.
Sisi Camel Oil tumeenda step moja mbele kidogo, tunasema huna haja tena ya kuhangaika kupata ile mitungi kwenye maduka, kubebana na mitungi, kuchoka na huku na vitu kama vile. Sisi tunasema unabofya tu, tunakuletea mpaka nyumbani kwako. Kwa hiyo tunasisitiza hata tukikuletea mpaka nyumbani kwako, deliveries au vijana wetu wanaokuja kukuletea nyumbani wanakuletea ule mtungi pamoja na mizani wa kupimia kabisa. Na hali kadhalika tumeanzisha utaratibu wa kuweka seal kwenye mitungi. Ili kama unavyoona seal zilizokuwa kwenye maji yetu ya kunywa. Kwa hiyo ile seal unaponunua mtungi wa gesi pia usipewe.